Huyu Muislamu ambaye ni ami, sababu ya kwamba hawajibiki kufuata madhehebu fulani, maana ya maneno haya ni kwamba Muislamu anapoitakidi kuwa ni wajib kushikamana na madhehebu fulani miongoni mwa madhehebu za Kiislamu, fa inna dhalika yuaddi ila ta'assub al-madhhabi. Hiyo bila shaka itampelekea Muislamu huyo kuingia katika jambo ambalo wanazuoni wa kielimu wanaliita ta'assub al-madhhabi, kuwa na ta'assub ya madhhab, kushikamana na madhehebu pasina kuangalia kulia wala kushoto, namna itakavyokuwa yeye madhehebu yake ni hii fulani basi, hata kama kutakuwa na kauli, hata kama kutakuwa na dalili ambayo inapinga madhehebu yake, yeye habanduki na hiyo madhehebu alionayo. Hii inaitwa taassub. Hii inaitwa at-taassub al-mamqut al-madhhabi. Wanazuoni wa kielimu wengine wanaita at-taqlidu al-a'ma, kufuata kikipofu kipofu bila ya kufungua macho. Umefunga macho yako namna hii, kisha ukampa mtu mkono ukamwambia hanipeleke unakotaka kwenda, akutie ndani ya shimo waingia naye, akutie ndani ya pango waingia naye kwenye pango, akupeleke juu ya jabali akuteremshe, wewe enda wamfuata kwa sababu umefunga macho, kipofu. Inaitwa taqlid a'ma, wa hadha la yajuz, la yajuzu abadan biittifaqi ahli alilm, kwa ijma' ya wanazuoni kwamba la yajuz at-tamadhhub, la yajuz at-ta'assub al-madhhabi, wala yajuz at-taqlid al-a'ma. Tamadhhub yajuz walakin la yajib. Kufuata madhhab inafaa, inaruhusiwa, la haraj, lakin la yajib, si lazima. Na pindi Muislamu anapofuata madhehebu fulani, mathalan hapa watu wa Afrika Mashariki waseme sisi ni watu wa Imam Shafi, hal fi dhalika haraj? Pana ubaya katika maneno haya? La, pana ubaya katika maneno haya. Ubaya unatokea na makosa yanatokea na kusur na nuksani inatokea pindi hawa wanaosema maneno haya washikamane na madhehebu hiyo, hata kama itakuwa ina makosa ndani yake. Pindi dalili inapowekwa wazi inayokhalif madhehebu hiyo, waje waambiwe hapa katika masala haya hamna dalili, hata kama ni kauli ambayo imesemwa na watu wa Shafi'i, imesemwa na ashab, imesemwa na wanafunzi wa Imamu Shafi'i na wengineo, lakini kauli hii haina mashikilio ya dalili. Watu waseme hatutaki, hii ni madhehebu yetu ya Shafi'i, wala hatuiwachi. Hiyo itaitwa taassub, hiyo itaitwa taqlid ahma almamqut, ambayo haifai. Fikiri masala haya yako wazi. Kwa hivyo ni kaida tatu ambazo twafaa sisi Waislamu tuziweke katika fahamu zetu inapofika masala ya kuzungumzia juu ya madhehebu. Tuna kaida tatu. Kaida ya kwanza ni kwamba la yajib au la yalzam almuslim التمذهب بمذهب معين. القاعدة الثانية أن المسلم يجب عليه اتباع من يثق. القاعدة الثالثة أنه لا يجوز للمسلم أن يتلفق أو يتتبع الرخص. Haifai kwa Muislamu kutafuta tafuta na kurukaruka na kutafuta ruhusa. Moja katika maajabu ya wafuasi wa Imam Shafi'i, moja katika maajabu ni kwamba kauli inayotegemewa Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala ni kwamba kisomo cha Qur'an thawabu yake haimfikii maiti. Kisomo cha Qur'ani thawabu yake haimfikii maiti. Lakini la kushangaza ni kwamba wengi katika wale wanaodai kwamba wao ni wafuasi wa Imam Shafi'i ndio wengi wao wanaosoma hitima. Wengi wao wanaosoma hitima. Qur'ani akimaliza aseme Allahumma awsilhu thawaba dhalik, ewe Mwenyezi Mungu mfikishie thawabu. Kisha ukimwambia hiyo katika madhhab gani? Madhhab mimi ni Shafi'i.
Shafi alizungumza wapi maneno haya? Pengine hawezi kukwambia. Kwa sababu Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala fi al-qawl al-mu'tamad 'inda Shafi'iyya anna thawab qira'at al-Quran la yasil ila al-mayyit. Haifiki maiti. Kinyume na vile watu wengi huku wanavyodai kwamba wao ni wafuasi wa Imam Shafi'i. Huu ni mfano mdogo napenda kuutaja ili kubainisha katika baadhi ya mambo ambayo watu hudai lakini kinyume na vile ambavyo wanavyosema au wanavyofanya. Almuhim, tumemaliza masala haya ya madhhab. Huo ni mukhtasari mfupi. Tusisahau haya maneno ya Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala katika kitabu cha Rawdatu at-Talibin, maneno ya mukhtasar yanayojibu suala hilo la madhhabu.